Mwingine kichwa kikianza analia, jamani kichwa, jamani kichwa, jamani kichwa, jamani. Baadaye kichwa kinamwachia, wanasema ana shida ya kichwa. Sio shida ya kichwa, wewe ndani yako imeshaingiza roho ya mauti. Naona kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili kinaeleza mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Mshunemi. Huyu mwanamke Mshunemi alikuwa mwanamke mwenye cheo. Siku moja mtumishi wa Mungu Elisha akapita nyumbani kwake. Miaka mingi sana. Alikuwa na mali nyingi lakini hana mtoto. Alipofika pale alikuwa mkarimu sana. Ndio maana maandiko yanatufundisha kuwatunza watumishi wa Mungu. Naona huyu mwanamke ana cheo, akaona nabii Elisha na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Walipofika pale hawana sehemu ya kuishi, lakini wanahubiri Injili. Akawaambia, jamani watumishi wa Mungu, njooni nyumbani kwangu. Mimi nina mume lakini sina mtoto na nina nyumba ya ghorofa. Akasema mtakapokuja kwangu tawatengenezea chumba ghorofani kiwe cha kwenu tu, wageni wanaohubiri Injili, na mtakapokuwa mnakuja mtakuwa mnafikia ndani ya chumba hicho. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo wale kila Elisha alipokuwa anaenda anafikia kwenye kile chumba alichojengewa na yule mama. Baadaye baada ya kuwa amekaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia Gehazi mtumishi wake, akamwambia huyu mama Mshunemi ana shida gani nimwombee kwa Bwana? Yule mama akasema, mimi sina shida yoyote, kama ni hela ninazo, kama ni mme ninaye, na ndugu zangu wapo, sidaiani na mtu yeyote, kwa hiyo sina shida. Kuna saa mtu anaweza akajiona hana shida, amekamilika kwa sababu ana mume, ana mke, ana kazi, ana nini, lakini kawaida una shida inahitaji maombi. Kawaida binadamu ana shida, ila yeye anaweza asijue anayo shida. Biblia inasema ndipo Gehazi akamwambia huyu mama hana mtoto. Kuna saa mtu amezoelea shida yake mpaka anaona shida yangu sio shida, ni hali ya kawaida. Kuna wengine wanaona shida ni kukosa mtoto, mwingine anaona shida ni kukosa mme, mwingine anaona shida ni kukosa mke, mwingine shida ni kukosa kazi, mwingine shida ni kukosa pesa. Lakini kuna shida, kuna shida ambayo unahitaji maombi. Kuna mtu ana shida kwamba akilala usiku anaanza kuongea mwenyewe. Kuna watu akilala usiku anaanza, wewe Abduli sitaki, wewe Abdalla sitaki, wewe niache, wewe John, wewe Hamisi, wewe niache, wewe niache mimi, wewe sitaki kule, wewe, anaongea usiku mzima. Mpaka unampiga kofi, wewe nini? Anaamka nini? Mbona unasema wakuache? Nasikia anasema John niache, Joel niache, nani nani, Abdalla niache, niache, ni shida nini? Amen, amen. Hii ni shida. Ukimzuia namna hiyo, akilala wanakuja kwa staili nyingine, kwa sababu ameshaingiza mauti ndani yake. Anakuja kwa staili, anaanza kutafuna meno. Anatafuna meno. Na wewe ukiwa macho ukimwangalia anatafuna kabisa. Wewe unasema huyu mama anatafuna meno, huyu binti anatafuna meno, huyu mtoto anatafuna meno. Ukimpiga kofi wewe anashtuka, watafuna meno. Sitafuni meno. Kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa rohoni. Ukimkemea hilo, yale mashetani anajua kuna watu wanamwangalia, analala tena. Akilala anaanza kumeza vitu. Anameza. Naona maana yake nini? Kuna mauti ndani, kuna kitu kinalishwa ndani. Ndani ya mtu umelala, kuna vitu vinalishwa.